Come to share good news today.
Lakini nimekuja na habari njema.
How many people want to hear good news? Wave your hand.
Wangapi wangetaka kusikia habari njema?
How many people want to hear the best news in entire life?
Wangapi wangetaka kusikia habari njema zaidi?
In your entire life, you want to hear the best news, I want you to jump.
Kama ungetaka kusikia habari njema, ruka juu.
Amen. The best news
Habari njema zaidi ni kwamba Yesu
is that Jesus took your place for all of your sins.
alichukua nafasi yako na dhambi zako.
That not one person
Hakuna mtu yeyote yule ambaye anaenda chini,
ever has to go down. That whosoever believes in him shall not perish, but have eternal life in heaven.
lakini yeyote ambaye anamwamini hataangamia, lakini atakuwa na uzima wa milele.
How many people want to go to heaven today?
Wangapi wataka kwenda mbinguni leo?
Amen.
Amina.
Now, the Bible says the blood of Jesus does this.
Sasa Biblia yasema damu ya Yesu inafanya hii kazi.
And I want everyone to do this with me.
Nataka ufanye hivi na mimi.
Do it again.
Fanya tena.
Only the blood of Jesus can cleanse us from our sins.
Ni damu ya Yesu peke yake ambayo inatuosha dhambi zetu.
Jesus wants to erase every bad thing that you have ever done.
Yesu alichukua nafasi ya dhambi zote ambazo ulifanya na akazikwa kaburini kwa siku ngapi?
And he was buried in a tomb. For how many days? Does anyone know?
Nani anajua siku ngapi?
Everyone put three fingers up. Say 3 days.
Haya, vidole vitatu juu,
3 days.
siku tatu.
What happened after the third day?
Nini kilifanyika baada ya hiyo?
Yes, the rock rolled away and Jesus came out.
Yesu akafufuka.
Jesus is alive.
Yesu yu hai.
Everyone shout, Jesus is alive.
Sema Yesu yu hai.
Say it louder.
Sema zaidi, Yesu yuko hai.
Amen. We're talking about Jesus. Who is Jesus?
Tunazungumza habari ya Yesu. Yesu ni nani?
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Shout it out.
Sema kama unajua.
Ah, very good. He is the Son of God.
Yeye ni mwana wa Mungu, umepata.
He made everything.
Alifanya kila kitu.
He made you. He made the trees.
Alikuumba wewe, akaumba miti, akaumba hata mawingu, na anakupenda sana.
He made the skies. And he loves you so much. Here's a harder question.
Hii ndio swali.
So everyone put your thinking cap on. Is Jesus God?
Yesu ni Mungu? Ndio, ndio.
Yes, very good.
Hiyo ni sawa.
Very good.
Hiyo ni sawa kabisa.
Because of the Trinity.
Kwa sababu ya utatu.
The Father, the Son, and the Holy Spirit.
Kwa sababu ya utatu. Kwa sababu ya Mwana, Roho Mtakatifu na Yesu mwenyewe.
All are one awesome God.
Wakiwa ni Mungu mmoja mkuu.
Kind of like an egg that you would eat for breakfast.
Ni kama ile yai unakula wakati wa asubuhi.
There is a yellow part, there is a white part, and there is a shell.
Kuna ile ya manjano, kuna ile nyeupe, alafu kuna ile ya juu ndani.
All three parts come together,
Zote patatu ziko pamoja na wanatengeneza mayai mangapi?
and they make how many eggs?
Yai moja.
One. Very good.
Hiyo ni sawa.
3 in 1.
3 kwa 1.
Father, Jesus, Holy Spirit.
Baba, Mwana na Roho.
One awesome God.
Ni Mungu mmoja mkuu.
Everyone say one awesome God.
Sema Mungu mmoja mkuu.
Amen. And Jesus said,
Na Yesu akasema, mimi ndiye njia.
I am the way. Everyone say this with me.
Kila mtu sema hivi na mimi.
Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Yesu alisema, mimi ndiye njia, mimi ndiye ukweli na mimi ndiye uzima.
No one comes to the Father
Hakuna yote yule anakuja kwa Baba isipokuwa nipitie mimi.
except through me. So if that's you and me down there,
Sasa mimi na wewe tuko pale chini.
and if that's heaven, and if that is heaven up there,
Na haya, na kuna mbingu pale chini, mimi niko chini huko.
who is the only one that can get you to heaven?
Nani ambaye anaweza kukupeleka mbinguni?
Jesus, yes.
Yesu peke yake.
Because Jesus is the only one that died for you.
Maanake Yesu peke yake ndiye alikufelea.
And he just didn't die for you.
Na hakukufelea wewe tu.
It doesn't matter what religion you are.
Haijalishi uko dini gani.
Jesus died for all of us.
Yesu alifelea kila mtu.
Jesus loves every single person.
Yesu anapenda kila mmoja wetu.
No matter what you believe in or what your faith is.
Haijalishi unaamini nini.
Oh, Jesus loves you today.
Yesu anakupenda leo.
And Jesus died for your sins.
Na Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako.
And Jesus took the punishment for your sins.
Na Yesu alichukua dhambi yako.
And he not only died, but Jesus is alive.
Si kufa tu, lakini yuko hai.
And Jesus wants to be alive in your life.
Anataka kuwa hai katika maisha yako.
He wants to be the leader of your life.
Anataka kuongoza maisha yako.
He wants to be the priority of your life.
Anataka kuchukua nafasi ya mbele maishani mwako.
Because without Jesus, we do not have hope.
Bila Yesu hatuna tumaini.
One lie is enough to go down.
Dhambi moja tu inakupeleka motoni.
But the good news of the gospel is that with Jesus, every person can go to heaven.
Lakini habari njema ya Injili ni kwamba na Yesu kila mtu anaweza kwenda mbinguni.
Here is the scripture about how to go to heaven.
Hii ndilo andiko jinsi ya kwenda mbinguni.
And I want everyone to do this with me.
Nataka ufanye hivi na mimi.
It's going to require you to move.
Lazima utatembea tembea.
Are you ready?
Uko tayari?
Here we go.
Twende.
Romans 10:9.
Warumi 10:9,
If you confess with your mouth,
ukikiri kwa mdomo wako,
go like this, if you confess with your mouth
ukikiri kwa mdomo wako
that Jesus is Lord
kwamba Yesu ni Bwana
and believe in your heart
na uamini katika moyo wako
that God raised Jesus from the dead,
ya kwamba alimfufua kutoka kaburini,
you shall be saved.
utaokoka.
See the last part again. You shall be saved.
Sema utaokoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Heaven's a gift that you receive when you receive Jesus as the leader, as the Lord, as the number one of your life.
Unapokea kipawa wakati unampokea Yesu akiwa nafasi ya kwanza katika maisha yako.
And when we do that, we must repent.
Na ili tufanye hivyo lazima tutubu.
To repent is to do this.
Kutubu ni kufanya hivi.
Everyone stand and turn that way.
Haya, tuangalie pande ile sote.
Now when you repent, this is what you do.
Unapotubu, hiki ndicho unafanya.
Let's see who can do it the fastest with me.
Tuone yule ambaye atafanya haraka na mimi.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
What did we just do?
Tumefanya nini?
We turned around.
Tumegeuka.
To repent is not just say, Jesus, forgive me.
Kutubu ni kusema Yesu nisamehe.
But you turn from all sin.
Naondokea dhambi zangu.
You turn from living your life for yourself.
Ninaacha kujiishia na mwishia yeye.
And most importantly, you turn and you live your life for Jesus.
Na ile ya muhimu zaidi, unaanza kumwishia Yesu kabisa.
So before I go, everyone put your focus goggles on.
Kabla niende. Haya, vaa miwani kila mtu. Vaa miwani, angalia na miwani.
Who wants to receive Jesus in your heart as your Lord and your Savior?
Wangapi angetaka kumpokea Yesu awe mwokozi wa maisha yako?
Who wants a new life today?
Nani angetaka maisha mapya leo?
Who wants to be forgiven today?
Nani angetaka kusamehewa leo?
Again, I said, it doesn't matter what religion you are.
Tena nasema haijalishi wako dini gani, Yesu angetaka kuja maishani mwako.
Jesus wants to come into your life and give you a new life today. He wants you to follow Jesus with all of your heart from this day forward.
Angetaka umfuate kabisa kuanzia leo.
So if you want a new life, if you want God's forgiveness, raise up your hand before God.
Kama ungemtaka maishani, kama ungetaka kusamehewa, inua mikono yako, funga macho, sema ombi hili nyuma yangu, sema na moyo wako wote.
Close your eyes and say this prayer with me. Say with all of your heart. Say, Jesus, come into my life.
Sema, Yesu, njoo maishani mwangu, kuwa Bwana wangu, kuwa Mungu wangu, kuwa Mwokozi wangu.
Be my Lord. Be my God. Be my Savior. I believe you love me.
Naamini unanipenda.
You died in my place for my sins, that you were raised from the dead.
Ulikufa kwa nafasi yangu, kwa dhambi zangu, na ukainuka kutoka kaburini.
So I receive Jesus as my Lord and Savior,
Kwa hivyo nampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kama upendo wangu.
as my love, and I receive heaven as my eternal home.
Na mimi napokea mbingu kama ndiyo maisha yangu ya milele nitakapoishi.
I pray this with all my heart.
Naomba hii na moyo wangu wote
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Everyone shout hallelujah.
Sema haleluya.
Now give yourselves a round of applause. You got to go around. Round of applause.
Haya, jipigie makofi, jipigie makofi, jipigie makofi, jipigie makofi, jipigie makofi, jipigie makofi.
Round of applause. You got to go around. Round of applause. Round of applause. Good job. Remember to pray.
Kumbuka kuomba.
Everyone say pray.
Sema kuomba.
Read the Bible.
Soma Biblia.
Go to church.
Nenda kanisani.
And tell others about Jesus. Everyone scream, Jesus!
Sema Yesu.